Safari yangu hii leo inatuelekeza katika kijiji cha Mwangunyi, maeneo ya Shigaro, Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu ambaye ni dada mwenye umri wa miaka 35 ambaye amekuwa na hali ya ulemavu wa kutembea na kuongea tangu kuzaliwa, ila bado katika hali zake hizo akajaliwa kujifungua mtoto wa kimiujiza. Karibu katika safari yangu. Safari yetu hadi katika kaunti ya Taita Taveta kutoka Mombasa ilianza saa 10 alfajiri ili tuwahi Wundanyi kwa wakati. Baada ya safari yetu ya saa 5, hatimaye tunafika nyumbani kwa mwenyeji wetu. Marjorie Mkamachi ndiye mwenyeji wetu na hapa ndipo nyumbani kwake.
Majina yangu ni Marjorie Mkamachi na mimi ni mama wa watoto watano, nilikuwa na watano lakini wengine wamekufa. Sasa hapa nako nakaa ni Wundanyi location, sub location ni Shigaro na kijiji ni Mwangunyi.
Baada ya Mkamachi kujifungua watoto wake watatu, Makechao alipata ujauzito mwingine wa 4, ila ujauzito huo ulipokuwa na miezi 7, Mkamachi anasema aliugua malaria na akawa na ukosefu wa damu mwilini hadi alipojifungua.
Nilikuwa na mimba tu ya miezi kama 7 hivi. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa sina damu, nilikuwa nashikwa na malaria. Malaria na kwa ni hiyo malaria nayo ilinishika, sijui ni malaria ya kweli. Hata hapa hivi kitu kiko hapa siwezi kuchukua. Mwezi wa pili nikajifungua. Alikuwa mdogo sana, mdogo. Hata kama yani kama mtoto amezaliwa kama hajafikisha miezi, lakini alikuwa ni mtoto amefikisha miezi yake ya kuzaliwa. Sasa baada ya hivyo nikaanza kumpeleka kliniki. Mtoto anaendelea vizuri, yani akawa anaendelea vizuri. Alipofikisha kilo 6 mtoto akakomea hapo hapo. 6 6 6 6. Ai, kwani mtoto ananyonya, mtoto anakunywa uji, mbona hakui? Sasa hapo ndio akaanza kichwa kinaenda hivyo. Yaani ukimbeba yani abebeki vizuri kama watoto wengine vile tunabebaga watoto.
Mkamachi alianza kutafuta matibabu hospitalini na akaelekezwa kwa mazoezi ya kila mara.
Nikimbeba kichwa kinaenda hivi. Kichwa si kikubwa lakini kinaenda hivyo. Kienda na njia watu wanasema, "Hai, kwani wewe unabeba mtoto kivipi?" Kaendelea hivyo hivyo, hajatembea, hajafanya chochote. Nilizunguka nikimpeleka kwa hospitali lakini ilishindikana. Kafanywa mazoezi mpaka hata mimi nikashindwa, nikasema sasa hii amekuwa mkubwa, siwezi tembea na yeye. Kaenda Vesu anafanya mazoezi wiki mara mbili. Wiki mara mbili naenda tu, naenda tu. Sasa na mimi nikashindwa. Sasa alipokuwa mkubwa nikashindwa kumbeba, alafu pia na changamoto zingine, baba naye alikuwa ni mdhaifu. Haya, mimi baba ni mama kwa nyumba.
Licha ya kuendelea na mazoezi haya, Mkamachi alifika muda akachoka baada ya kuona kuwa hapakuwepo na mabadiliko yoyote katika hali ya mwanawe.
Nikaendelea mazoezi nikachoka mimi mwenyewe. Nilichoka mimi mwenyewe, sikuambiwa nisimame. Nilichoka mimi mwenyewe maana kumbeba paka Vesu. Na siku hizo pikipiki hazikuwako kama wakati huu. Kitambo ni miguu, utoke hapa paka ndani, alafu ndio tena ushike barabara mlima pale paka huko. Ilikuwa ni mbali.
Ajabu ni kwamba licha ya changamoto hizi, Elizabeth alipata ujauzito katika njia ambayo hata mamake hajawahi kuelewa, kwa kuwa Elizabeth hawezi eleza kilichotokea na hali hiyo ikamuumiza sana mamake.
Hiyo kitu kwangu ndio ilikuwa stress. Hata tangu mwili wangu badilike tangu siku hiyo mpaka leo hii sijarudisha mwili, yani mwili wangu kuna shida. Ilikuwa ni shida. Sasa mtoto naye alikuwa alizaliwa 1.8. Mtoto naye akawa hanyonyeshwi. Utamnyonyesha saa ngapi?
Na alipataje mtoto?
Huyu mtoto alimpata hata si ndio nakwambia sijui amempata vipi. Na mamangu alikuwa hapa. Na sijui huyo mtu alimvamia kivipi. Na yule mtoto wako grade 3. Maana mimi nakwambia tangu siku hiyo. Hata siku hiyo tulienda, unajua mimi hata ni Kucha mtoto anakula, anatapika, haya, tumbo nayo inafura. Kamuuliza, kwani kuna shida gani? Namuuliza, kwani kuna shida gani? Singine nishike shike hivi, kama ni mimba nisikie kama ni mtoto anacheza cheza, lakini sioni. Nikawaita watu wa kijiji, jamani, njoo mnisaidie haya mambo. Nikaita watu wa kijiji, wakapiga firimbi, tukachangia changia, tukapata tikiti ya kwenda kwa dawa, tukaenda. Mtoto akipimwa hakuna mimba miezi 7. Hai! Nilikufa yani mwili hata roho. Yani hata kurudi kwenye hata watu wakaniambia ai, yani wewe jipe moyo bwana. Nijipe moyo kivipi? Yani huyu mtu ninambeba tena azae mtoto tena nimbebe. Lakini ilikuwa hivyo. Na mtoto kawa hawezi kunyonyesha, hawezi kushikilia mtoto. Akapewa maziwa miezi 6 ile ya nane, kuanzia 0 mpaka 6. Akakunywa maziwa. Alipofikisha miezi 6, akaanza kujitegemea sasa. Akaanza kumpatia maziwa ya ng'ombe na uji, na kenye amepata anakula. Hiyo ndio changamoto ingine nilipata. Lakini mtoto sasa hivi ako grade 3. Lakini hajanyonya mamake hata siku moja. Na hiyo changamoto ilinikwaza. Yaani ai, hata naenda tu, yaani naenda ni mwili tu unaenda, lakini roho na akili zilikuwa mbali.
Mkamachi alijaribu kuchunguza pamoja na wanakijiji kwa ushirikiano na idara za usalama, ila hadi wa leo hawajawahi kupata jibu la ni nani aliyempa ujauzito Elizabeth.
Yeye haelezi vizuri ilikuwaje. Yaani kila mtu unajua wewe mwenyewe kuna marafiki wanaongeaga kidogo kidogo, kina mama mwingine hapa anakuja wanaongea. Haya, akamuuliza, anasema ni fulani. Sasa ingine mwingine akija anamwambia ah, hata sikujua ilikuwaje. Sasa unashindwa. Mpaka leo sijapata pointi vizuri. Mpaka leo sijapata pointi. Nikauliza hata kuna kijana wangu huyo huyo nakwambia last born. Alichukuliwa hapa wakaenda mpaka kwa chifu. Wakahojiwa, wakasema sasa mimi surely, yani huyu ni dadangu, nimfanye nini? Yaani wakifikiria fikiria ni watu wa nyumbani. Lakini hatukupata answer mpaka leo.
Hata hivyo, mtoto aliyezaliwa ni mzima na buheri wa afya, na wakati wa kuandaa makala haya alikuwa shuleni ambapo kwa sasa yuko grade 3.
Hana shida na akili zake kabisa. Huyu tena mambo ya ajabu, alizaliwa nyumbani. Tunamtayarisha, tunampeleka hospitali, mtoto akazaliwa. Tulimfunika nguo tukampeleka. Akakaa huko, tukakaa pale wiki 2, ndio tukarudi kwa nyumba. Akisaidiwa saidiwa pale, akaongeza ongeza kilo, ndio tukakuja nyumbani. Nikaonyeshwa vile nitampatia maziwa na vile nitamlea. Sasa ikawa pia changamoto wiki mara mbili. Haya, ikawa sasa nikaanza wiki moja, ikawa sasa wiki 2, hivyo anaendelea kuongeza kilo mpaka akakuwa mkubwa. Lakini sasa hata mtoto mwenyewe amejua sasa hii ananisaidia kulisha mamake. Hata kama ni chai anampea.
Hata hivyo, mtoto huyu anampenda sana mamake na wanaishi naye kwa furaha.
Kwanza wakati alikuwa mdogo, mtoto alikuwa anapanda kwa ile wheelchair ya mamake. Alafu anamketia. Wanakaa wanaongea. Nikamuuliza, kwani huyu ni nani wako? Huyu ni mama. Sio mimi nimekusaidia. Ah, huyu ni Mwasare. Mimi ni Mwasare, yule ndio mamake. Sasa wanaongea, wanaongea. Sasa hiyo wanaketi wanaongea stori zao na mama yake. Hata akienda shule akiambiwa vile ameambiwa na mwalimu, anakuja anaambia mamake, mamake naye anaambie hivyo hivyo. Sasa tunamfurahia mtoto wetu hivyo hivyo. Hata haoni hata kama mamake ako kwa wheelchair.
Anafurahia tu ni mamake. Hata haoni ati mamake ako hivi. Anafurahia tu huyu ni mama. Na anajua kabisa ni mamake.
Elizabeth huwa haongei, lakini kuna namna ambavyo mamake anaweza akajua kama anahitaji kitu.
Kuna kitu kingine hata umfanyie kitu hivi afurahie. Si atafurahia hata unakuta tu kama yani amejisikia tu, yani ana furaha, yani ako na nini? Yani ako na sometimes ako na ndugu anamwambia, si unifanyie utuletee pesa, utununulie unga wa chapati tupike chapati. Au leo hii nimetamani kitu fulani. Hivyo hivyo. Sasa anaongea tu, nataka kitu fulani, nataka hiki. Akiletewa anafurahia. Hata hao watoto wa dadangu. Ambia si wakipiga simu, simu nifanyie hiki na hiki. Au nataka kama ni nguo, simu niletee nguo, simu niletee leso. Hivyo hivyo.
Kwa wale wanaotesa watoto walio na ulemavu, Makechao ana hili la kuambia.
Kuna watu wanatamani hata mtoto kama huyu. Wengine. Na hawajapata mtoto kabisa. Wameolewa na mtu hakuna nafasi yake kabisa ya kulisha watoto. Lakini hajapata hata mtoto hata mmoja. Hata sionagi shida. Maana ni mtoto, si nimepewa mtoto. Nimfanyie nini? Aendelee na maisha yake mpaka wakati Bwana amchukue mwenyewe. Lakini sio mimi ati nimtese kwa sababu ako hivi ako hivi. Mimi siwezi. Wasifanye ati mtoto ni ati amekuwa mzigo kwake. Alee mtoto, ajipe moyo, alee mtoto akue kabisa. Hata hivi sasa nikiwa na huyo, mi watu wapiga stori zetu, hata siwezi kuwa ati kama niko peke yangu.
Kutoka Voice of Victory TV tunaitakia familia hii kila laheri katika maisha yao. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.